Mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie tuheshimiane mapema. Hatuwezi kuabudu na wachawi. Na kwenye familia wametutesa kwa miaka mingi. Na wakiwemo kanisani, huo mmoja anakaa mbele. Sasa sisemi wewe unakaa mbele ukaacha kukaa kesho. Yule anayekaa mbele anazuia maneno ya madhabahu yasiende kwa watu. Ndio kazi yao. Na kugombanisha madhabahu na wananchi. Mwingine anakaa katikati. Yule wa katikati anasababisha watu wanalala kama vile nyumbani hawakulala. Na yule watatu anakaa nyuma, kazi yake ni kufinya watoto. Wanalia kama vile wamepelekwa dispensary kupima uzito. Kwa hiyo juu Ijumaa, iwe ndani ya familia, iwe kazini kwako, amesimama kinyume na wewe, awe ndani ya kanisa, anaroga madhabahu, uwe unamjua, umjui, simjui, simuelewi, lakini Ijumaa ni mwisho wake kuwepo katika kanisa la Kanaani. Ni mwisho. Hatuwezi kuabudu na wachawi kabisa. Kanisani kwangu tulimtandika mmoja fimbo za kutosha. Mimi sina huruma na mchawi, nakwambia ukweli. Na kwa Mungu alishanipa macho ya kuona, ninaona. Yule dada alikuja ni kumbe katumwa na wachawi kutoka Sumbawanga na Katavi, aje aniue. Sasa wewe unavyoniona hivi ni wakufa leo? Sifi leo wala kesho. Bwana alishuka, alimshughulikia, akaanza kuongea alivyotumwa kazi zake. Niliwaambia maaskari wako pale, wanajeshi, leteni fimbo. Tulitandika fimbo vizuri, tukamwambia wekeni kule ndani, tumaliza ibada, tumshughulikie tena. Mpaka kesho hatujui mahali alikoishia. Kwa hiyo wachawi sio watu wa kuwachekea. Mimi naweza nikaishi na jambazi, lakini sio mchawi. Kwa sababu mwizi anasubiri ubebe, ulete, ukusanye, anabeba anaenda. Lakini mchawi anafunga ufahamu, anafunga uchumi, anafunga uzazi, anafunga maisha, kila kitu anaharibu. Kanisa mnapiga mark time, kumbe kuna mchawi amezingira kanisa. Ijumaa ni mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Mwangalie tena jirani yako mara ya mwisho. Mwangalie tena, natoa ofa. Sasa somo letu la jana ni kwamba usiweke vitu kwa moyo. Usiweke maneno yasiyofaa kwenye nini? Sasa kuna matamko uliotamka, uliotamkiwa yameathiri maisha. Miezi 7 iliyopita nilikutana na profesa moja wa chuo kikuu UDSM. Ni jamaa amesoma vizuri, yuko kwenye kitengo kizuri, lakini hana mtoto, hana mke, hana nini, hana hata nyumba ya kuishi hana. Anaishi nyumba ya serikali. Wakati ninamuombea, mapepo yakalipuka. Ni mwenyeji wa kanda ya Ziwa. Yale mapepo yanasema babu yake alimtamkia. Babu yake aligombana na baba yake. Akasema mtoto wako wa kwanza hataona uzao mpaka anafariki. Profesa wa chuo kikuu. Maneno yakishatamkwa yanakuwa ni roho. Na yakishakuwa roho yanakuwa hai, yanatenda kazi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ninakupa homework. Katafakari vizuri maneno uliyoyasema. Tutaingia kwenye maombi maalum. Jana tumeomba kwa sehemu, lakini Ijumaa tutakuwa na maombi maalum. Amen. Wakati Elia anafunga mvua isinyeshe, alisema kwa urahisi tu, kwa neno langu mvua haitanyesha juu ya nchi, na ikawa hivyo. Lakini baada ya miaka 3, wakati anataka mvua irudi tena, Elia alipanda juu ya mlima wa Karmeli, akafunga maombi ya kutosha, tena si mara moja. Wakati Anasema alisema mara moja, lakini wakati anaomba kuomba mara moja. Maana yake ni kwamba neno ukishalitamka tayari kuna roho zinafuata nyuma, zinatenda kazi. Na zile roho zina makao, zilikamata anga ya Israeli. Kuyaondoa ni maombi yasiyokuwa ya mchezo. Kwa hiyo kuna vitu ulivisema umevisahau na ulitamkiwa juu wakati ukiwa mdogo, au watoto wako uliwatamkia. Sasa tunayafuta Ijumaa, tunayaondoa. Watoto wetu lazima wastawi kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tuna somo lingine. Kila siku tutakuwa na somo maalum ili tufike tunapopataka ama ambapo Mungu anataka tufike. Na hata kama itaisha hatutalirudia. Tutaendelea na somo lingine. Ninawaomba wanaume kesho, mzee wa kanisa, hebu jitahidi muambie wanaume kesho wasikose kanisani. Kuna sehemu ya dozi fulani ya muhimu ambayo wanaume wanatakiwa wawepo katika nyumba ya Bwana. Amen. Najua wanaume wana mioyo migumu, lakini waambie kesho. Hata we kijana ambaye hujaoa, kesho hicho kipengele kitakuhusu. Na ukitoka hapo utakuwa umenyoka kama rula, hutasumbua tena. Mambo yako yataenda vizuri. Somo letu la leo linasema jaribu mara kwa mara bila kukata tamaa. Jaribu mara kwa mara bila kukata tamaa. Tutasoma maandiko matatu kwa mara moja. Luka 18 na ule mstari wa kwanza, wa Thesalonike wa kwanza 2:18, wa Korinto wa pili 16 mstari wa 9. Tutasoma maandiko haya kwa mara moja.
Luka 18 mstari wa kwanza.
Amen.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Ndiyo. Amen. Thesalonike wa kwanza 2:18.
2:18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Korinto wa pili 16:9.
Wakorinto wa pili 6:19.
Wakorinto wa pili 16:9.
16 mbona haipo? Haipo 16.
Wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Hebu nisomee somo letu kama ulivyoandika. Rudia tena. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimesimama mahali hapa panatisha kama nini. Ni mahali ambapo roho za watoto wako zinakuzwa, lakini pia zinaponywa, lakini pia zinabarikiwa, lakini pia zinafarijiwa na kujengwa. Mimi ni chombo tu mbele ya taifa lako. Nitumie kama chombo jioni ya leo tena, ili watoto wako wapate kile ambacho kimewaleta na ambacho kwayo pia umeshuka kwa ajili yao. Najiachia mikononi mwako kama chombo kiteule, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Katika kitabu cha Luka, Bwana Yesu alifundisha fundisho kubwa sana, na mwili wa Kristo haujasahau kile ambacho Kristo alisema.
Kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 18. Na Yesu alikuwa ni mwalimu wa ajabu sana duniani, na alikuwa ni mwalimu anayefundisha kwa mifano. Na sehemu zingine Biblia inasema pasipo mifano Yesu hakufundisha. Na kwenye mfano huu alitoa mfano wa mwanamke aliyekuwa mjane na ambaye alikuwa na safari ya kila siku, anamwendea kadhi dhalimu ili ampatie haki yake. Na alikuwa anafundisha kwa jinsi gani sisi watu wa imani tunavyoweza kuchukua jambo katika maisha kwa umakini na kwa uthubutu usiokoma. Katika maisha kuna watu ambao wanapolianzisha jambo likikwama mahali analiacha, ama akichukua katika eneo la maombi analiombea, ikifika mahali anaachana nalo, anaona kama Mungu amechelewa na pengine Mungu hajapenda hilo jambo. Mawazo yetu kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine tunatofautiana, jinsi ya kuchukua jambo, jinsi ya kulibeba jambo, jinsi ya kushughulikia jambo. Yesu alifundisha fundisho hili kwa kutuwekea misingi ni namna gani tunaweza kubeba mambo ya imani, ni namna gani tunaweza tukabeba mambo ya kiroho na tukaenda nayo hatua kwa hatua bila kurudi nyuma. Lakini kama tumelianzisha, lazima twende mbele kwa mbele mpaka tufike mwisho. Na ndio maana nimeipa kichwa somo letu la leo, jaribu mara kwa mara bila kukata tamaa. Shetani hawezi kuachia jambo, iwe ni katika maombi. Unapoombea jambo nenda nayo mpaka mwisho. Na kama umelianzisha kwa imani, shika imani mpaka mwisho. Usiache jambo lolote na wala usirudi nyuma kwa sababu unaona kuna vita fulani. Nenda nayo hatua kwa hatua. Mungu ndiye atupaye haki zetu, lakini haki zetu zinakuja kupitia mikono ya wanadamu, na haki zingine ziko kazini, mpaka ipate bosi ameikalia, mkurugenzi ameikalia, manager ameikalia. Haki zingine ziko ndani ya familia, lakini pengine baba mkubwa ama kaka yetu mkubwa wa kuzaliwa ameikalia. Kila sehemu tunazo haki zetu. Yesu alikuwa anafundisha jinsi ya kudai haki kupitia maombi yasiyokata tamaa, yasiyovunjika moyo. Huyu mama alikuwa anaomba, lakini hatua ya pili alikuwa anamwendea kadhi dhalimu. Haki zetu ziko maeneo mengi sana. Ni kweli tutaomba madhabahuni, tutakwenda mlimani, lakini pia niseme kile ambacho nilisema Moshi. Ilipokuwa mwezi wa pili pale Moshi, kulikuwa na kongamano la watu 1500 kanisa la TAG. Nilisema hivi, sheria zimewekwa ndani ya nchi, na sisi kufuata mkondo wa sheria sio dhambi. Sio dhambi. Wewe kudai haki zako kisheria sio dhambi. Wakati wa safari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani, walipofika katikati ya safari ama mwanzoni, Mungu alimpa Musa sheria. Sheria 612. Hakuna taifa lisilokuwa na sheria. Na ndio maana hata sisi taifa la Israeli kwa imani tuna, ukisoma Warumi kuna sheria inayoitwa sheria ya roho wa uzima, sheria ya haki, ya roho wa uzima. Hatuwezi kwenda pasipo sheria. Huyu mama akawa anamwendea kadhi, anasema nipatie haki yangu, nipatie haki yangu. Siku moja Biblia inasema kadhi akasema, japokuwa simchi Mungu na sijali watu, lakini kadiri huyu mama anavyonijia nimpatie haki yake na aende. Ni bidii ya huyu mama kwenda leo, kwenda kesho, kesho kutwa na mtondogo. Jambo ukilianzisha nenda nayo mpaka mwisho. Hiyo ndio leo tunataka tuzungumze. Na kuna vitu katikati hapo walisimama watu, leo ndio tunaiondoa hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Kwa sababu kwa wapendwa, nasema mimi sasa nimefika mwisho, nimemwachia Bwana. Hiyo lugha tunayo sana. Siku moja nikamuuliza mama moja, sasa kama umemwachia Bwana, wewe umebaki na nini? Na je, alikwambia umwachie? Kuna vitu tunang'ang'ana. Sio rahisi wewe kutoka hapa kwenda pale, shetani akakuachia tu unaimba, unafurahi, unaenda. Hakuna. Wakati Daniel anaomba, siku ya kwanza tu ya maombi yake, majibu yalitoka mbinguni. Lakini kwenye ufalme wa Uajemi, anga la Uajemi lilikamatwa. Ikambidi, ikamlazima aende mpaka siku 21. Ile siku ya 21 Gabriel akashuka akasema, tangu uliponia ukawaza ukathubutu ukachukua hatua, siku ile ile ya maombi majibu yalitoka, lakini mkuu wa Uajemi alizuia. Na mpaka sasa unaniona nimekuja hapa, nimemwacha kamanda wa kikosi Mikael anapambana naye, mimi nimekuletea majibu. Si kwamba Mungu hajajibu, na si kwamba Mungu yuko mbali na wewe, na si kwamba Mungu yuko mbali na kanisa, na si kwamba Mungu yuko mbali na familia yako. Shetani hawezi kuachia vitu kwa urahisi mama. Pale unawaza tayari ameshainua majeshi, lakini lile jambo lako nenda nayo leo, kesho, wiki ijayo, mwezi ujao, mpaka unalikamata sasa kwenye ulimwengu wa mwili umelikamata. Kwani Hana aliomba kwa muda gani? Hana alipokuwa anamuomba Mungu ampe mtoto, akuomba siku moja Hana. Ni siku zote anaomba Hana. Na siku zingine hata watumishi wa hekalu hawakumuelewa. Kuhani Eli anakuja anamwambia, mama, utakuwa mlevi mpaka lini? Nyumba ya Mungu umegeuza kuwa baa, unakunywa pombe, unaleta pombe zako hapa. Yule mama anasema, nimemimina moyo wangu mbele za Bwana, wala mtumishi wako sijalewa. Maana yake aliomba, kaomba, kaomba hadi sauti ikaisha. Sasa mdomo ndio unapiga, mdomo ndio unaonekana, mlimi ndio unacheza. Sisi hatujawahi kuomba mpaka tukazimia. Maombi yetu yaliyo mengi ni yale ya kisomi, ya kidiploma, ya kidigrii, ya kiprofesa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, ni mwaminifu. Alafu unashika na tumbo kidogo, unakuna na kichwa kidogo. Ndio maombi yetu. Ndio maombi yetu yale walio wengi. Lakini ukuta jamaa ameacha profesa wake kule kando, ameacha na mabodyguard kule kando na magari yake, amepiga magoti, amejigaragaza tumbo kule, miguu yake kule, anatafuta uso wa Bwana. Kwenye ulimwengu wa leo ni wachache. Mtu anataka ile heshima anayoheshimiwa ofisini kwake kama mkurugenzi, akifika na kanisani atambuliwe ni mkurugenzi. Sio mbaya, lakini unapofika mbele za Mungu lazima ujue uko mbele za Baba aliye mbinguni. Mtume Paulo anasema, mara ya kwanza na mara ya pili nilitaka kuja kwenu. Mara ya kwanza na mara ya pili. Fikiria ule upako wa Mtume Paulo na miujiza na ishara alizokuwa anafanya Mtume Paulo, lakini bado shetani alizuia. Nataka kuna kitu jambo fulani hivi ulitafakari vizuri. Matendo makuu, ishara, miujiza, maajabu, uponyaji, viwete wanatembea, vipofu wanaona, waliopinda migongo wanaponywa, kila mtu anafanyiwa miujiza, lakini shetani alizuia. Haya, swali linakuja, wewe mwenzangu na mie ambaye kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31 unakula ubwabwa, unakula ndizi, unakula nyama, unakunywa soda, unakunywa juice. Hakuna siku umefunga hata siku hii. Unazuiliwa mara ngapi? Hilo ni swali kwa wanafunzi. Na mtazame mwanafunzi mwenzako, muulize tangu Januari umefunga mara ngapi? Paulo anasema, analiandikia kanisa la Thesalonike, mara ya kwanza wanangu, na mara ya pili nilitamani kuja, lakini anamtaja na jina. Unajua hapa si kwamba kuna mtu kasimama, anamtaja na jina, shetani alinizuia. Lakini habari njema ni hii, shetani atajaribu kuzuia leo na kesho na kesho kutwa. Safari yako unayoijua, mipango yako unayoijua, malengo yako unayojua, lakini atazuia mpaka mwisho. Kule unavyozidi kwenda, unavyozidi kusogea, tayari Bwana anafanya njia na unafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Alipoandika waraka kwa Wakorinto, anasema hivi, mlango mkubwa imefunguliwa, tena mlango wa kufaa. Unajua kuna milango mingine unaweza ukaingia ukaona hii hapana, lakini hapa mtumishi wa Mungu anasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa, mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kule kazini kwako, wakati mambo yanataka kunyoka, unawaza kwamba sasa hapa nijiendeleze, niende mbele kidogo. Umeomba barua, umeandika barua, upewe nafasi ya kwenda kusoma nje. Tayari aliyekuwa juu yako pale anazuia. Wakati ambapo sasa upandishwe daraja kutoka rank uliyokuwemo uende rank nyingine, aliyeko juu pale amezuia. Huku nang'ang'ana na maombi, tayari hapa jamaa amezuia. Wapingaji wapo. Jioni ya leo nataka niende na wewe ili tuwashughulikie hawa wapingaji wanaopinga na jinsi ya kushughulika nao. Maana kama ni maprayer mwanangu, umepiga sadaka, umetoa, mikesha umekesha, lakini kuna jamaa hapo, kuna vitu viko hapo vimezuia. Na ndio maana kufundisha somo, ukilianza jambo usikatie tamaa. Nenda leo, nenda kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, miezi mingine, mwaka, piga hatua kwa hatua. The end of the day, Bwana atafanya njia kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani anazuia na watu wa kupinga wapo. Sasa andika kwa herufi kubwa, andika vipi kuhusu watu wanaonipinga? Vipi kuhusu watu wanaonipinga? Kwenye mabano andika watu wanaonipiga vita. Vipi kuhusu watu wanaokupinga ama watu ambao wanakupiga vita? Jana nilisema shetani ana mawakala na Mungu pia ana mawakala. Mawakala wa Mungu ni mimi na wewe tulioko ndani ya nuru. Lakini pia shetani ana mawakala walioko upande wa giza.
Kwenye ule upande wa giza ndio huko sasa kuna magonjwa, kuna wachawi, kuna waganga, kuna wasiri, kuna wapiga ramli, kuna watu gani huko wako. Na kwa upande wa nuru sasa kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna mashemasi, wazee wa kanisa, kuna watumishi wa Bwana. Wewe ukishaokoka ni mtumishi wa Bwana. Sasa vipi wale wanaokupinga? Na unaweza ukapingwa ndani ya familia, unaweza ukapingwa ndani ya kanisa, unaweza ukapingwa kazini, hata ndani ya taifa lako unaweza ukapingwa. Sasa vipi hao wanaokupinga? Jambo la kwanza, usiwaogope watu wanaokupinga katika maisha yako. Jambo la kwanza, usiwaogope watu wanaokupinga katika maisha yako. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza pale tutasoma mstari michache.
Ikawa hapo Bwana aliponena kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, tuma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo, usiwe mkubwa kwako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Amen. Acha tu hapo. Nataka nikwambie neno moja na unaweza ukakiandika. Kile unachokijua kisimamie bila kuyumba. Haleluya. Kile unachokijua kisimamie bila kuyumba na wala kuyumbishwa. Kile unachokiamini kisimamie sawa sawa. Achana na watu wanaokupinga katika maisha. Usiwaogope. Neno usiogope limeandikwa mara 365. Maana yake kila siku ukiamka mbele yako kuna bango kubwa limeandikwa, mwanangu usiogope. Haleluya. Haleluya kanisa. Nataka ujenge ujasiri. Hali tulionayo sasa hivi na yanayokuja huko mbeleni ni makubwa, ni matishio makubwa. Ninachotaka mama yangu, baba yangu, ujenge ujasiri wa kuyakabili mambo. Kwa sababu ukisema leo ulie, utalia mangapi? Na ukisema leo unungunike, utanungunikia mangapi? Jambo la kwanza kwenye maisha, usiogope watu wanaokupinga, wanaokuzuia. Wapingaji wapo. Acha leo nikupe chakula kidogo. Achana na watu wanaokupinga katika maisha, achana na watu wanaokubeza, wanaokudharau, watu ambao hawajui kesho yako utakuwa nani. Hayati Rais wa Marekani John F. Kennedy aliwahi kusema kwenye kitabu chake, 100% ya watu duniani, 25% ya watu ni wa kupinga kila kitu. 25% ya watu ni wa kupinga kila kitu, na wanakataa kila kitu, na hawakubali kila kitu. Hata kama hilo jambo lingekuwa jema, lingekuwa zuri, la maendeleo, lenye heri, hawatakubali kwenye maisha yao. Na ukilielewa hilo, usije ukapata shida. Mtu ambaye anakubeza leo, anakudharau leo, ajui kesho yako wewe ni nani, achana naye. Haleluya! Hebu fanya namna hii, fanya namna hii. Sema hivi, achana naye. Achana naye. Piga makofi kwa Yesu. Usianze kulalamika. Kweli kabisa, wamesahau nilivyowaombea, wamesahau nilivyowasaidia, wamesahau nilivyokesha kwa ajili yao, nilivyotoa ada, nilivyotoa msaada. Shetani anaweza kaminua yeyote akasimama kinyume chako. Usifikiri hata hapa tunahubiri tunapendwa wote. Na ndio maana mimi nikisimama nipiga nenda twende. Sijali upende usipende, safari inaendelea. Na pia sitafuti feedback. Kuna aliyenipenda sana, aliyenichukia sana. Hainihusu. Kinachonihusu ni kile ambacho Baba ameniambia peleka kwa watu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna neno moja nataka uliandike, andika hivi: ukiishi kwa faida ya Mungu, basi hiyo faida ya Mungu haitakuacha uaibike na kupata aibu. Narudia kwenye eneo hilo hilo, sio namba 2 wala namba 3, ni eneo hilo, andika. Ukiishi kwa faida ya Mungu, basi hiyo faida ya Mungu haitakuacha uaibike na kupata aibu. Kama leo unaishi kwa ajili ya faida ya Mungu, wewe ni faida ya Mungu. Tangu umeokoka wewe ni faida ya Mungu. Unaishi duniani, wewe ni faida ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo na ile lingine ni faida. Wewe ni faida ya Mungu. Kuishi kwako ni kwa faida ya Mungu. Na kama ni faida ya Mungu, mpendwa, hiyo faida haitakuacha uaibike, upate aibu. Utasonga mbele na utafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Elisha amekutana na nabii Eliya, baba yake wa kiroho. Kuna watu wengine lazima unyamazishe. Unaambia nyamaza na jua. Kelele cha nini? Unawashwa na nini? Pilipili usioila inakuwashia nini? Wamefika Yeriko, Gilgali, Betheli, hai kila mahali pote walipopita. Yeriko, Gilgali, Betheli na Yordan. Hatua kwa hatua Elisha amemkamata baba yake. Baba, sikuachi hapa. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameshanionyesha hapa. Kuna watu wanatembea na maono, kuna wengine wana ndoto zao. Kuna una vision, una dream. Tembea nayo. Na unapotembea na maono yako ama ndoto yako, shetani anajua unakoelekea, hatima yako anaijua. Kabla hujatimiza chochote, shetani atainua watu wa kunyamazishe. Na wengine watakwambia nyamaza. Wengine nao watakuponda hapo hapo. Lakini hao wanaokuponda, ukikamata jambo lako ukaenda nalo mpaka mwisho, ndio kesho unakuja kuwahudumia, wewe ndio bosi wao. Niwaulize wasomi wa Biblia, kwani baada ya Elisha kupata lile koti, alipovuka Jordan amerudi, wale wana wa manabii walifanyaje? Walimtambua roho ya Elia iko ndani, na yeye ndiye akawa nani? Bosi wao. Maana baada ya Elia hakuna nabii mwingine, ni Elisha. Lakini wale wale waliokuwa wanamnyamazisha tulie, asifanye chochote, yeye ndiye akaja akawa nabii wao. Wakati wanavuka Jordan, Wamesimama ukingo wa Jordan, wanamuona, leo tuone, leo tutazame, leo tumuone Elisha inakuwaje. Unajua kwenye maisha kuna watu wanasimama pembeni wakuone, utavuka, utaenda, utarudi, utapata, utakosa. Wapo. Tena waambie hivi, wakae vizuri, wasimame vizuri, watazame vizuri, maana lazima Bwana atimize kusudi lake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanatheolojia mmoja alikuwa ananiambia, sasa sikumuuliza kama yeye alikuwepo, lakini alikuwa anasema ilibidi Elisha achukue lile koti la nabii Eliya, akusanye nguvu zote za maisha yake na mwili wake, apige ule mto Jordan mara moja, liwalo na liwe, linaachia liachie, lakini liwalo na liwe. Kwa hiyo alitumia nguvu ya mara moja, akapiga maji na akasema hivi, yuko wapi Mungu wa Eliya? Amesahau kwamba na yeye ana Mungu. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Na Mungu wa Eliya akapasua maji, jamaa akapita. Alipopita majamaa yanashangilia, majamaa yanafurahi. Jamaa amepita kwenye mtihani, amefaulu mtihani, ameshinda mtihani, mambo yamenoga. Na ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea unabii kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea unabii kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana nimesema namba moja, usiogope watu wanaokupinga. Maana kwa vyovyote lazima upingwe. Kama Yesu alipingwa, we ni nani? Tena ndani ya familia wamekusanyika, si huyu mwana wa seremala, si huyu ndugu zake wako hapa, ha? Wewe ni nani usipingwe? Alafu ukipingwa, mchungaji, mimi sielewi, ndani ya kanisa hawanitaki, hawanipendi. Upendwe na nani wewe? Mimi kwenye maisha yangu Yesu alishanipenda na mimi nikampenda Yesu. Na Mithali 8:17 nasema, na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Nilimpenda Yesu, akanipenda Yesu. Enough is enough. Kwenye kupendana hapo tunaweza tukapendana. Hiyo ni agizo. Upendano wa ndugu na ufanyaje? Shika jirani mwambie upendano wa ndugu na hudumu. Hiyo nitakupenda. Utaniambia Masare nakupenda. Hiyo sitakuangalia vibaya sana. Lakini ukiniambia nikuamini ama uniamini, itabidi niunde tume. Biblia nzima haijaniambia tuaminiane. Hakuna kitu kama hicho. Kama wewe na mkeo tu mnagombana muaminiane, mimi tumekutana jana njiani, tunaaminiana namna gani? Upendano lazima, kuombeana lazima, lakini kuaminiana mpendwa, weka mbali na watoto. Hujaona watu walioaminiwa wanaharibu makanisa? Wanaharibu kabisa. Mtu kapewa kitengo maalum kanisani, jamaa anapiga dili za maana ndani ya kanisa. Alikuwa na kijana wangu mmoja anaitwa Mapunda, nikamweka kwenye wasibu kanisani. Jamaa alikuwa anapiga hela, akanunua na kiwanja, akajenga, akaanza kujenga sijui. Siku moja tukamwekea tume. Kuna mzee wangu mmoja wa kanisa alikuwa anafanya kazi usalama yuko Ikulu, amesha staff. Tukamwekea hapo, na mwanajeshi mmoja meja wa jeshi tukamwekea hapo. Tukaweka mitego yote tukakamata. Jamaa alikuwa amekula hela, amejenga pale picha ya ndege. Tukamwambia chukua Biblia hapa. Nikafunga milango yote hapa, lazima ijulikane. Sicheze na mimi. Kijana yule alisema yote. Na nikamwambia sasa, ya kwanza, ile kiwanja inauzwa na nyumba inauzwa na hela zote zinaenda kanisani. Kasoro mkeo ndo tutamuuza na wewe mwenyewe. Na nikamwambia kanisa hama tena, Litazame kwa mara ya mwisho na usitazame tena. Yule kijana alienda huko, pata na ugonjwa wa kansa, tumbo likaoza. Huwezi kuiba hela za Mungu kabaki salama. Tumekuweka kwenye hazina, unaiba tu, unaiba. Na mwizi mwingine ni wa zaka, unaiba zaka, alafu unakuja unatuimbia twende kwa Yesu, mimi na wewe. Unaenda na nani wewe? Muulize jirani yako, hivi unatoa zaka kweli wewe? Kwa sababu wiki sina somo la zaka, naingizia umo umo. Wiki sina somo la zaka, lakini nasema niingize umo. Unakuta mtu kanenepa kwa nje, lakini jambazi sugu, anaibia serikali ya mbinguni. Na mwingine ni mzee wa kanisa, zaka kamili hatoi. Kwenye baraza pale wakikutana na mchungaji makundi ni vita mwanzo mwisho. Mchungaji hiyo hapana, anaongea kisomi, hapa ni mambo ya rohoni. Toa zaka, ingia kwenye maombi. Mzee wa kanisa, tukikutana unaleta mambo ya kiroho. Amina ni ya mtu mmoja, hata kama mtaki, hata kama mkinitupia hapo dirishani niondoke leo, semina inaisha, pote ni pote, na mtapona kweli. Mwambie jirani yako, hii ni wiki ya kwenda kwa usalama barabarani. Haleluya! Ndio hiyo. Injili zetu sisi wengine sio za kupendwa. Injili zetu sisi tunahubiri Yesu ndiye anajua mwanangu umechapa kazi, mbinguni kuna taji. Si ndio hivyo jameni? Sio zile injili ambazo mtu chukua soda hii, chukua na hii juice. Hakuna hicho. Ukiona wa namna hiyo yuko rohoni kweli kweli. Nachosema, ukiishi kwa faida ya Mungu, ile faida haitakuacha. Itaenda na wewe hatua kwa hatua. Ukitoka Gilgal Betheli, Betheli Yeriko, Jordan. Na walio wengi huwa wataki kupita maeneo, kupita kwenye vitu, kwenye jangwa wataki, kupingwa wataki. Sikiliza, kupingwa utapingwa, lakini usiwaogope wanaokupinga. Wewe endelea mbele kwa mbele kwa mbele, nenda mbele sana, maana kule mbele kuna majibu yako, kule mbele kuna mlango wako, kule mbele kuna baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mbele. Haleluya. Ukisema rudi nyuma namna hii, shetani anafurahi, mapepo yanafurahi, na bosi wako anafurahi. Nenda mbele. Mimi kwenye maisha nimejifunza simwogopi mwanadamu aliyezaliwa na miezi 9 kama mimi, ana miguu miwili kama mimi, ana macho kama mimi. Tena macho yangu ni mazuri, maana ni mekundu kuliko yako. Nikuogope naanzia wapi? Kwa mfano, naanzaje kukuogopa? Nilikozaliwa kwenyewe watu waogopagi watu. Alafu nimekuja kwa Yesu kaniambia usiogope. Sasa naanzaje kwa mfano kuogopa? Mzee Maseke, shikamo baba. Ujambo? Ubarikiwe, twende mbele. Jambo la pili. Andika jambo la pili. Usipambane na watu, bali pambana na lengo kuu la maisha yako. Andika hiyo namba 2. Usipambane na watu, bali pambana na lengo kuu la maisha yako. Mithali 29:25.
Mithali 29:25.
Hapana?
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Ndio. Kuogopa wanadamu huleta mtego. Hebu malizia na Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. Ndio. Na wachawi Ndio. Amen. Ubarikiwe. Sasa wapendwa, hebu tuulizane. Maana hapa tunahubiriana wote. Hakuna kunichosha hapa madhabahuni, tuelewane. Bwana asifiwe sana. Kwenye hiyo listi narudi kwako. Watu namba 1 walioanza ni watu gani?
Waoga.
Sema tu mwenyewe kwa ujasiri, watu gani?
Waoga.
Wazinzi wako mbele mbele kule, na wachawi wako kule mbele mbele. Watu waliopewa kipaumbele cha kwanza ni watu gani? Mwangalie jirani yako, mwambie ukiogopa tu na hali mbaya. Mwambie hapa mjini usiwe na uoga. Siogope. Amesema waoga. Unajua tuna hali mbaya sana. Unaweza ukawa umeshinda uchawi, umeshinda uganga, umeshinda uzinzi, lakini kumbe kuna kimoja kimekukamata. Yaani pita huku wewe ni unajua zamani kulikuwa na watu ni waoga, hata kwenda nje anahitaji delegation ya watu kumpeleka nje kule vijijini kule, maana choo ni cha nje, cha nyasi tena. Simama hapo mlangoni uniangalizie. Uoga. Kwenye maisha usije ukawa muoga. Endelea kumtumaini Bwana. Endelea kumtumaini Mungu katika maisha, hata kama hakuna anayekuunga mkono ama hakuna anayetambua juhudi zako unazozifanya katika maisha. Tumaini Mungu. Hata kama kanisani umefanya mambo kwa anayekwambia mpendwa ubarikiwe, usijali. Iwe ndani ya familia, wengine wadogo zako mwasaidia mpaka wameolewa, wameoa, wamesoma, wana miji zao. Hakuna anayekuja hata kwa eneo la shukurani, kaka yetu asante ulitusaidia. Usijali. Hata kama unafanya jambo zuri la namna gani, sipambane na watu, mtumaini Mungu, endelea. Sulemani anasema kuogopa wanadamu huleta mtego, lakini amtumainie Bwana atakuwa salama. Tunahitaji mahala pa kuwa salama. Dunia nzima kila mtu anatafuta salama yake, na salama yangu na wewe ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Ndio maana tunajenga msingi kwa Bwana. Kwa jambo lolote, kwa hali yoyote, kwa mazingira yoyote, salama yangu ni kwa Bwana Yesu. Wanadamu utakuwa nao leo, utakuwa nao kesho. Utaenda, utaenda, ukifika mahali, ukiangalia nyuma umuoni mtu. Halafu wale waliokuwa wapambe wale, wengine wanaimba tenzi, wengine wanakuambia mpendwa twende mbele, umuoni hata yeyote. Majamaa yamesharudi nyuma siku nyingi. Halafu umeshaenda kilomita 10, umuoni yeyote. Achana na wanadamu. Kuna mahali pao, kuna sehemu yao. Unapotaka kufanya jambo, ondoa uoga. Weka mbali uoga. Simama kama shujaa wa Bwana. Simama kama mtu hodari. Kama ni binti, simama, simama. Siogope watu wanasema nini, itakuwaje? Ala, pale Bunda pale mwaka 91, dada moja anaitwa Boke Mkuria, binti wa Kikuria. Binti amekunywa maziwa ya mama yake, sio mchezo. Akaja kanisani akanywa maziwa ya neno la Bwana likajaa. Sasa siku moja kulikuwa na matra nani MFFU. Hao vijana wetu wa Field Force wanamuinda, wanamtaka dada yule amegoma, iweze nini na Yesu. Siku zetu tunaabudu mashuleni. Yule dada ametoka shuleni baada ya jioni Jumatano. Pale Bunda kuna swali inaitwa DDH, amepita DDH, yule dada anaenda kwao. Kuna njia inapitia hapo hospitalini. Kufika njiani walikuwa wamemvizia vijana wanne watano FFU. Wakamwambia leo ndio mwisho. Omba maombi yako ya mwisho, leo tuko na wewe. Wewe leo ni halali yetu. Kwa Sasa walilofanya wale vijana, wakamwambia yule dada, omba maombi ya mwisho. We binti anamjua Yesu, anasimamia anachokiamini. Yule dada alipiga magoti, anaitwa Boke, akachukua sauti yake ya kwanza na ya mwisho, akarudi kule kwenye Zaburi 91 mstari sijui wa 3 pale, akasema kwa manyoya yake atakufunika. Yule dada akasema kwa manyoya, kwa manyoya. Hasa wale vijana wakujua manyoya ni kitu gani, wakafikiri anamwita mganga wa kienyeji au mizimu. Wale vijana walitimua mbio. Dada anaita manyoya, huyu sio mtu wa kawaida. Alafu kwa sauti ya manyoya kila mtu tumbo linatetemeka, upako umeshuka. Huyu ni bibi harusi wa Yesu, hagaragazwi mitaani wala nyikani wala bondeni, ana Yesu wa Nazareth. Yule dada alisimama na Bwana, maana aliita kwa sauti moja, ya pili, ya tatu, akaanguka, sauti ikaisha. Kuja kuzinduka kuangalia, hamuoni askari yule aliyekuwa anamtongoza, hamuoni yule wa pili wala watatu, hamuoni yeyote. Ni sawa na ile kesi ya yule mwanamke mbele ya Yesu aliyefumaniwa. Yesu ananyanyuka, hamuoni yeyote. Na yule mama naye akaulizwa, vipi? Hata sijui Bwana umeenda wapi. Unajua kuna kesi zingine anamaliza Yesu mwenyewe. Na ndio maana lazima usiwe muoga. Nenda wapo hapo, nenda, ingia hapo hapo, ingia. Ukishaingia atafanyaje Bwana anajua yeye. Chukua ujasiri, zama ndani, ingia ndani, nenda mbele, ingia kabisa. Bwana atafanya njia na utanyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana, sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo virusi vya aina yoyote vya kuogopa watu, vya uoga, kwa jina la Yesu, jioni ya leo sitaogopa chochote, sitaogopa mazingira yoyote, sitaogopa watu aina yoyote. Katika jina la Yesu ninavaa ujasiri, nitatembea kwa ujasiri, nitatembea kwa imani, na Bwana atanipa haki yangu katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Sikiliza, Thomas Edison ni mvumbuzi ambaye amefahamika kufanya majaribio mengi sana, na mengi katika hayo yalishindwa, lakini hakuacha wala kupata uoga. Aliendelea kujaribu mpaka pale alipofanikiwa. Alivumbua balbu za umeme baada ya kushindwa mara 1000. Pia alivumbua kamera ya picha, sinema na kinasa sauti. Alipovumbua kinasa sauti mwaka 1877, wananchi walimuita mchawi. Mchawi. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema hivi, vikwazo vyote vinapoisha, kinachobaki ni mafanikio tu katika maisha. Makofi kwa Yesu. Vikwazo vyote vinapoisha, iwe kazini, ndani ya familia, kwenye taasisi, kwenye shirika, kwenye biashara, vikwazo vyote vinapoisha, kinachobaki ni mafanikio. Thomas Edison leo ametengeneza jina kubwa duniani ni kwa sababu alijaribu tena na tena, hakukata tamaa. Kwenye maisha ukilianzisha jambo, nenda nayo, lichukue kwa uzito, usiwe na uoga, usiogope huyu anasemaje, kwenye familia watanionaje, kazini watanionaje. Beba ujasiri, nenda. Dada moja alikuja akaniambia, mchungaji, nataka kazi kwenye ile shirika. Kulikuwa ni kiwanda fulani hapo. Sasa kule kwenye kiwanda kile wanapokea wafanyakazi kwa njia ya ajabu. Sasa kaniambia, mchungaji, mimi nataka nifanye kazi hapo. Nimeenda nimefukuzwa mara 3. Na mimi nikamuuliza, unawe kwenye moyo wako unataka kufukuzwa mara ngapi?
Si umekutana na mimi, lazima nikuulize maswali. Yawe yanakupendeza, yakupendezi, nitauliza. Akaniambia, mchungaji, nilivyofukuzwa hivyo inatosha. Sasa nimekuja nipate neno lako, unasemaje? Nikamfundisha mtoto wa watu. Nikamwambia sasa wewe jifunze. Kwanza oga vizuri, vaa vizuri, alafu ombea mdomo wako. Ukifika pale getini pale kwa walinzi, wakikwambia unaenda kwa nani, waambie ninaenda kwa mkurugenzi. Sio HR, kwa mkurugenzi. Wakikuuliza una appointment, waambie hivi, kwanza mnavyoniuliza mnanichelewesha. Mkurugenzi akitoka huko ninyi hamna kazi. Nikamfundisha mtoto wa kike akafundishika. Akachukua CV zake akaweka kwenye bahasha, nikaziombea. Kesho yake akaenda pale. Wale walinzi wakauliza swali la kwanza, la pili akawaambia nilivyomueleza. Wakamfungulia geti, ingia mama, isiwe shida, ingia. Ingia. Maana tujue mahusiano yako na mkurugenzi, ingia mama, isiwe tabu. Kufika ofisini, PS ni mkali pilipili. PS anamwambia yule dada, umeletwa na nani? Na kwa nini umeruhusiwa getini kuingia hapa? Akasema mimi naitwa fulani na hapa nilipo nina haki zote. Hivyo unavyonikasirikia, mkurugenzi akitoka ndani kazi huna. PS akamwambia isiwe shida, mlango ni huo, acha nikufungulie uende. PS akafungua mlango, dada akaingia. Kamkuta mkurugenzi anakunywa chai, ilikuwa ni asubuhi saa 4. Kumbe anakuna na kichwa pia. Maana wiki iliyopita kuna mfanyakazi aliharibu kazi, amefukuzwa. Na ile nafasi mkurugenzi anaandika, anataka malize chai, aandike tangazo la wafanyakazi, kuomba wafanyakazi waje kwa ajili ya interview. Yule dada amefika pale, ni kama ukifika kwa mkurugenzi usirembue macho, marufuku. Uwe serious. Kama nakuzidi umri mwamkie. Salimia vizuri kwa unyenyekevu, piga na magoti. Unaenda kama nguzo ya umeme, piga magoti. Dada watu wakaingia kwa heshima, salimia mkurugenzi, wakaelewana Kiswahili, akamkaribisha, kaa hapo. Mkurugenzi anamaliza chai yake na mayai yake, yule dada akampa bahasha kusoma. Ana sifa zote za yule ambaye alikuwa anataka andike tangazo la kazi. Akamwambia, mwanangu, Mungu amekuleta. Na mimi hapa juzi kuna mmoja ameharibu, tumemuondoa. Nafasi hiyo ndio wewe tulikuwa tunamtaka. Yule dada alipata kazi bila interview na akaambiwa kesho unaanza kazi. Lakini mara tatu getini anafukuzwa na walinzi. Uoga. Mimi sipendi kuchunga washirika waoga. Na hapa Kanaani hii ni mara ya tatu ya nne nakuja, natamani wote wanawake kwa wanaume mkisha kuwa majasiri na makamanda, mtamsaidia mchungaji kazi. Mnasimama wenyewe, mnajitetea wenyewe, mnaomba wenyewe, mnamaliza wenyewe, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuta washirika wa zamani wamefunga foleni, wanataka kumuona makundi, kiti kuanzia kule mpaka kule. Wamefundishwa imani, we hawaelewi. Mchungaji, mimi sielewi mchungaji. Huelewi nini? Toka hapa nenda. Kuna jambo utamwona mchungaji naweka balance. Lakini kuna vitu vingine hata ukitazama, kuomba hana, mkesha hana, maombi hana, chochote hana. Ukimwambia omba hana, maombi hana, neno hana, ndani ya moyo wake hana. Jaribu likija ni kulia mwanzo mwisho. Acha hiyo maneno wewe. Kanisani kwangu niliwaambia mpaka unione uwe na jambo zito. Kwa sababu pale kuna msambaa atamaliza shida yako. Katibu wa kanisa yupo, yuko vizuri. Humo ndani kuna watu niwapeleka watakusaidia. Mpaka unione mimi kuna jambo kubwa na wataniambia. Ng'ang'ana na Mungu, muone Mungu mwenyewe. Kuna saa tunaiendea, hutamwona mchungaji, hutabudu kanisani. Majaribu yanakuja mazito. Hasa kama ni mtu akulialia. Kuna maboksi mengine yameandikwa handle with care. Yaani wewe ni kubebwa tu kwa kubembelezwa.
Kanisa hachukui watu madhaifu, anachukua wanawake mashujaa, wanawake hodari, vijana hodari, wababa mashujaa, watu wa imani waliosimama na imani, wamepiga vita vizuri na wakashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi, Jehova Shama. Usisikilize maneno ya watu wanasemaje juu ya maisha yako. Thomas Edison aliendelea, haijalishi wananchi wanamwita mchawi. Unaweza ukasimama na Mungu, ukasimama na Mungu, ukaibua jambo, Mungu akakutumia kwa viwango vya tofauti ambavyo maaskofu waliotangulia na mitume waliotangulia wanasema hii hapana, hii hapana. Wewe usijali, nenda na Mungu wako, songa mbele. Mimi toka yule jamaa aliye pale Kigamboni kwenye kura za maoni, watu wamekunywa chai yake, ugali wake cha mchana na nauli kawapa. Siku ya kura ya maoni hakuna aliyempigia kura hata moja. Yule jamaa akalia ndani ya ukumbi akasema, kumbe wajumbe si watu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda na jambo lako, unajua hicho unachokiombea usikiache. Hiyo kitu unachofanya wewe na huduma yako usiache. Na wewe usiangalie, unajua ndani ya kanisa haya mambo yapo, ninakuhubiri vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo nataka nikutoe kule uwe shujaa. Hata kwenye utoaji. Wengine anatoa sana wanajipendekeza na sadaka zake. Kama una moyo mdogo unapigwa chini na utoi tena. Majitu hayo Yesu alikutana nao. Yule mama ametangulia kumwandaa Yesu. Wanafunzi wakaanza kunungunika na watu wengine, lakini wadau wa kwanza wa kunungunika ni wanafunzi. Tena Yuda Iskariote, mweka hazina. Unajua baada ya kifo cha Yuda Iskariote, Yesu hakumchagua mweka hazina tena mpaka anarudi nyumbani kwa Baba. Hela zote zilikuwa zinahifadhiwa ziwani kwenye samaki. Ndio maana alipomwagiza Petro alimwambia uwe makini. Naenda yule samaki azukaye wa kwanza, chukua ukalipe kodi. Usiende kwa samaki wa pili, uwe makini. Ile roho ya Yuda isije akakuvamia wewe. Hela zote kwenye samaki baharini. Na ndio maana Yesu alikuwa anapenda samaki. Wewe usomi Biblia? Angalia chakula cha Yesu ni samaki kwenda mbele na mkate. Samaki watano, mikate miwili. Jamaa anapenda samaki kwa kwenda mbele. Ndio maana siku zile niliwaambia Afrika sisi ni watu maalum, hasa Tanzania. Yesu alipotolewa kule Nazareth kwenda Misri, bara la Afrika. Na kwenye bara la Afrika nchi ambayo Mungu anaipenda. Yaani kulikuwa naongea na Michael, sijui yuko wapi leo. Michael yuko wapi? Hajaja. Nikamwambia bara la Afrika nchi yetu sio ya kawaida. Ukisoma Isaya 18 anasema, enyi nchi za dunia, Kushi ogopeni nchi ambayo bendera imeinuliwa milimani. Kushi ni Afrika. Na nchi ya kwanza Afrika kuinua bendera mlimani ni Tanzania. Mungu anaitambua Tanzania. Tembea nchi zote Afrika na duniani, utafika nchi nyingine mpaka unajuta, mpaka unasema kumbe nchi yangu Tanzania ni nchi ya pekee. Huru wa kuabudu. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Mwanza, Mwanza ukaenda Mbeya, Mbeya ukaenda Arusha, Arusha ukaenda Mtwara. Nchi ya Tanzania ni nchi ya pekee, na Mungu hatatuacha wa Tanzania, na Mungu hatatuacha Kanani. Tunaye Mungu mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Yesu akiwa Misri akawa anakunywa maji yetu na samaki wetu. Ziwa Victoria maji yake yanaenda mto Nile, na maji ya mto Nile ndio yanasaidia Wamisri. Wamisri wanakunywa maji yetu ya Watanzania, na ilileta migogoro wakati Lowassa akiwa waziri wa maji. Si mchezo. Wamisri wanatumia maji yetu ya Victoria. Yesu akiwa Misri anakunywa maji yetu, anakula samaki wetu. Anaachaje? Mimi nikipata shida mwa Yesu, kumbuka ulikula samaki wetu, ulikunywa maji yetu.
Usiniache Yesu. Tulikikirimu Watanzania, tulikufanyia ukarimu. Angalia Biblia nzima, wale waliofanya ukarimu hawakuachwa. Wengine watoto, wengine kuponywa, wengine njaa, wakufa na njaa. Ukarimu. Tanzania tulisaidia nchi nyingi Afrika kupata uhuru. Baba wa taifa alijitoa, Tanzania ikawa ni sehemu kusaidia Afrika kupata uhuru. Na tumesaidia wakimbizi wengi toka mataifa mbalimbali Tanzania, na wengine juzi wamepewa uraia. Mungu hawezi kuacha Tanzania. Asimame kiongozi wa aina gani atapita, na Mungu ataleta mtu wa kwake. Mungu atasimama na mtu. Siku moja anasimama hapa Tanzania, mtu aliyeokoka, mcha Mungu, maombi kwa kwenda mbele. Viwanja vyote vya mipira kila Ijumaa ni mikesha, inasimamiwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Utake usitake, kakeshe. Na Tanzania inaandaliwa kwa uamsho, na watumishi wanaenda kutoka Tanzania kwenda Afrika na duniani. Na ndio maana lazima ukae sawa sawa. Ile huduma yako usidharau. Leo kesho unaenda kwa misionari huko kwenda kuhubiri kule. Tanzania tujiandae, kuna utukufu mkuu unakuja. Wanawake watasimama, wanaume watasimama, Bwana atasimama. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu, usiogope watu wanaokuacha na kujitenga na wewe katika safari ya maisha. Usiogope watu wanaokuacha na kujitenga na wewe katika safari ya maisha. Timotheo wa pili 4:16 hadi 18. Naomba uandike maandiko haya na Isaya 41:10 hadi 13. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:19. Soma msomaji.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa
Sura ya 4 16 hadi 18.
16 hadi 18. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Isaya 41, tusome maandiko yote hayo. 41:10 hadi 13.
Isaya 41:10 hadi 13. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Amen.
Nitakutia nguvu, nitakusaidia.
Nitakutia nguvu. Hebu subiri, subiri mwanangu. Tuanze moja ili kila hatua ya point utakuwa unaitika amen. Sawa sawa, mfuate nyuma twende pamoja.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Makofi kwa Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:19.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 19.
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Amen. Usiogope watu wanaokuacha na kujitenga na wewe katika safari ya maisha. Dr. Martin Luther King aliwahi kusema maneno haya: mtu mmoja anayekutia moyo wakati wa shida ni wa muhimu sana kuliko kundi kubwa la watu linalokushangilia wakati wa mafanikio. Mtu mmoja anayekuja na anakutia moyo wakati wa shida ni wa muhimu sana kuliko kundi kubwa la watu linalokushangilia wakati umefanikiwa, umepanda daraja, umepanda cheo, umefanikiwa biashara, sasa una jina. Watakao kusapoti ni wengi, na wengine watajibembeleza tu kwa tunakuombea mpendwa, tulikesha kwa ajili yako. Kumbe wakukesha, wameshaona nyota imeng'ara pale. Ninataka nikushone moyo kwenye ujumbe huu, maana kwenye eneo lenye maumivu ni hapa. Mtume Paulo akaachwa. Kuna wakati kanisa linaweza likamwacha mtumishi wa Bwana, na hili linatokea maeneo mengi. Nimetembea mimi kanisani, niliwaambia hata mkiniacha mlikuja mkanikuta na msambaa wangu, mtakuja ifuatavyo, mtaondoka ifuatavyo. Kwa siwekagi jina la mtu kwa moyo wangu, nilishaweka jina la Yesu, inanitosha. Ukija nitakuhubiri, nitakuombea, nenda nyumbani. Kwa sababu kwenye maisha unafika mahali yule uliyemwamini, uliyemtegemea, alikuwa nguzo, anakuacha. Na sikiliza, wakati ambapo Mungu anataka fanye jambo jipya kwenye maisha, wakati mwingine anajaribu kuangalia kushoto, anaangalia kulia, anaangalia mbele yako, anaangalia nyuma yako, anaona hawa ukifanikiwa ukiwa nao kwenye maisha yako utapata shida. Mungu anaanza sasa kuwaondoa, yule anamuondoa, yule anamuondoa. Unajua kwenye maisha ukiwa na watu wale wale, mawazo yenu ni yale yale, fikra zenu ni zile zile, uongo wenu ni ule ule, umbea wenu ni ule ule. Sasa anawatoa, huyu ka pembeni, huyu ka pembeni, huyu ka pembeni. Sasa unashangaa, huyu kweli dada yangu tumetoka naye mbali, ananiacha hivi hivi? Ndio, ndio. Dr. Huruma Nkone wa kanisa la Tanzania Assemblies of God pale CC pale Mbezi amesema kwenye kitabu chake, ameandika, amesema mtu anayekuacha, anayejitenga na wewe, usianze kulalamika. Kwenye kitabu chake anasema mtu anayejitenga na wewe ni kwa sababu kwenye hatima yako hajaandikwa, kwenye mwisho wa maisha yako Mungu hajamweka hapo. Kwa hiyo usilalamike unapomwona yule anaenda huko, yule anakwenda kule. Kuna wakati Mungu sasa anataka aone stamina yako, ujuzi wako, imani yako, uwezo wako, nguvu zako, kila kitu chako anataka aone ukiwa peke yako. Na wakati mwingine hataki mambo ya baadaye. Amefika hapo ni sisi. Amesema, unajua wanadamu wana maneno. Mdomo huu unauona umeishia hapa, huwa inaenda mpaka kule. Angalie tu watu hivi. Hasa Mungu anataka ajitukuze hapa, ili yule uliyemzoea asije akasema kama sio sisi, kama sio mimi, kama uwe wewe usiwe wewe, Mungu yupo kazini na anafanya kazi na anatenda kazi. Uwe uwepo ama upo, anatenda kazi. Wewe sio mshirika wa kwanza kuabudu hapa Kanaani. Kuna walioianza wakiwa shuleni na wengine hawapo. Wewe umekuja umekuta jamaa wanaimba hapo, na ukiondoka Mungu analeta wengine, na wewe ukienda wengine wanakuja, na wakija wakiondoka. Mungu ndivyo ilivyo, na kwenye maisha ndivyo ilivyo.
Utabudu leo Kanani, baada ya miaka miwili unaenda Dodoma, ukitoka Dodoma Arusha. Kwenye maisha usiogope wanaojitenga kwenye himaya yako, waache waende. Bwana atafanya jambo jipya na atakupa marafiki wazuri wenye mawazo chanya, wanaokuombea, wanaokutia moyo, wanaosimama na wewe. Na Bwana akupe kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea watu wapya kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Unataka tung'ang'anie mtu, unajua huyu nimetoka naye mbali. Ndio, si kama ambavyo umekuwa na Mungu. Mungu umekuwa naye tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, mpaka unazaliwa, mpaka unasoma, mpaka unaolewa, mpaka unaoa, mpaka unazaa, mpaka ni Mungu. Hao wengine utawaacha. Kama leo tunaoa, tunaolewa, unakuwa na inafika mahali Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Si punde mwanadamu. Huelewi ninachosema, maana uko rohoni. Kuwa na watu wale wale siku zote katika maisha kunaweza kusileta mabadiliko mapya kwa sababu ya mazoea mabaya na mtizamo wa aina moja wa siku zote. Lazima utoke nje ya box na ujiandae kisaikolojia kwamba ni wakati wa mabadiliko mapya katika majira mapya. Hayati Thomas Sankara alikuwa rais wa Burkina Faso, aliwahi kusema, unahitaji ukichaa ili kufanya mabadiliko yenye tija. Unahitaji ukichaa ili kufanya mabadiliko yenye tija. Ukiogopa watu watanionaje, watasemaje, umeharibu maisha yako. Ukishaliona hili jambo ni la kimungu na lina maendeleo kwa watu wa Mungu na lina maendeleo ndani ya familia na kwako mwenyewe, nenda kwa imani, fanya kwa imani, usisikilize watu. Unafikiri maendeleo aliyofanya baba yule kwa miaka 5, kama ilikuwa ni kusiku baraza la mawaziri, mara bunge, mara nani, hasingefika. Jamani, kwa kilala akiamka analipima, twende. Gavana wa benki kuu agiza hela ije. Hata kama bunge haijapitisha, mimi ndio bunge mwenyewe, ndio kila kitu mwenyewe. Wananchi wataona barabara, wataona flyover, wataona bandari, wataona nini mbele. Walisema duniani kizuri hakidumu. Ninawaambia wana wa Kanani, wazazi wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, baba amemaliza safari, yuko. Kabla hajaondoka mimi aliniita. Kuna Jumapili moja nilikuja hapa nikahubiri hapa, tukapanda naye kule juu. Akanipa wosia wake. Kaniambia, mwanangu, hivi hatutaonana. Na mzee alilia, tulipiga picha pamoja. Mzee akalia kwa mara ya kwanza kifuani mwao analia. Kwa baba, unaenda wapi? Sema ndio ninakuaga. Nikaondoka. Hatukuonana, tumekuja kuonana na Linda pale jeneza pale, ndio tumeonana ya mwisho. Ameondoka mzee, kamaliza. Sasa mko na mzee Makundi na baraza la wazee na mzee wetu mzee Maseke. Mama amefanya kazi humu ndani kuanzia shuleni. Mama yetu Dr. Ruth, matunda yake hayatapotea. Na ninashukuru Kanani kwamba mmembariki mama, mmemfuta machozi kununulia ile gari. Wote mlionunua ile gari, Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mama ameachia madhabahu Makundi mwanaye afanye kazi na amtumikie Mungu kwa ujasiri wote. Mzee Makundi, simama. Haijalishi wanao kusema, walisema Yesu sipunde wewe mzee. Tena mweusi zeruzeru kama mimi, tunafanana rafiki yangu. Wewe achana na watu, sikilizia huku yapotelee huku. Kesho wewe wahubiri waombe. Mtume Paulo anasema hawa wameniacha, lakini Mungu alisimama na mimi akanitia nguvu. Huyo ni anasema Mtume Paulo, waraka wa kichungaji kwa mwanae wa kiroho Timotheo, kwamba wote waliniacha lakini Mungu alisimama na mimi. Hili ni neno la hekima.
Watu wote wakuepuke, lakini Mungu asimame na wewe. Kuna wakati watoto wanaacha wazazi, kuna wakati wazazi wanaacha watoto, kuna wakati watu wanakuacha. Siangalie watu. Hii ni virus nyingine na yenyewe hii. Ukiwekeza kwa watu umekwisha. Leo wapo, kesho hawapo. Tumaini Bwana, simama na Bwana. Ulianza na Mungu, utamaliza na Mungu. Lakini kama ulianza na watu, nenda na watu. Hapa inua mikono yako kwa Bwana. Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Bwana akushike mkono wako toka sasa na hata milele katika jina la Yesu. Moyo wako usifadhaike kwa lolote kuanzia sasa na siku zote za maisha yako. Mungu Mwenyezi mwingi wa rehema atapambana na maadui zako, wale unaowajua, usiowajua, waliosimama kinyume na wewe kwenye mlango wako, hutawaona kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Kuna saa ya kuona watu na kuna saa ambayo hutaona watu katika vita. Kuna wakati wa kuona watu hawa, lakini kuna saa huwaoni. Isaya anasema utawatafuta, utawaona. Na huo ndio ukweli. Israeli waliona majeshi ya Farao, lakini Mungu anawaambia hamtawaona tena hao, na ni kweli hawakuwaona tena. Mungu ni Mungu, si mwanadamu. Wale waliotunga katiba mpya na sheria mpya za nchi kwa ajili ya wale vijana wa Kiyahudi, Shadrach, Meshach na Abednego, wakatengeneza moto, wakaweka moto. Wale vijana wale waliokoka ule moto walitupwa wenyewe na wakateketea wenyewe. Kwenye tundu la simba kwa Daniel, wale watu ambao waliwatupa mle, waliomtupa mle ndio wakatupwa na wenyewe. Kuna saa hutawaona watu, hata yule anayesimama kinyume na wewe utamuona kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema utamuona kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema utamuona kwa jina la Yesu aliye hai. Na baada ya semina hii, kwa kile ambacho ninamwomba Mungu, kama kuna mtu alisimama kinyume na kanisa, hamtamuona tena kanisani. Na kama alikuwa mchawi, hamtamuona tena kanisani. Na wala msije mkaenda kumtafuta. Baba yangu mzee Makundi, usije ukaagiza wazee, tembeleeni yule mshirika tumuone humu. Achana na hiyo maneno. Kuna operation inaenda kupita. Umesikia shemeji? Wewe si mzee wa kanisa, kuna mwingine yuko wapi nilimwona kule. Wewe mzee wa kanisa, katibu. Baada ya semina hii kuna operation ndugu yangu. Tunaenda kufagia wachawi na waongo wenye midomo mirefu kama samaki, wote inaenda kupita. Tunataka kanisa tulivu lenye amani, mshikamano, upendo, wanaombeana, wanatembeleana, kazi ya Mungu inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki wezi humu ndani. Hatutaki wachawi humu ndani. Ndio. Nasema sasa Makundi ametuletea mtu gani? Mbona hata unabii tutabiri? Huu ndio unabii wenyewe. Silete vya kuleta hapa. Umezoea unabii sana. Mbona hata anitabiri jambo langu nilikuja huu ndio unabii, unataka nini sana? Wazungu walishapita, waliotoka nchi gani wamepita, Uganda wamepita, sasa yuko Mtanzania mwenyewe. Toka kanda maalum ameshuka hapa mwenyewe. Usilete wewe. Wewe, acha hiyo. Acha hiyo, acha hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninyi mnajua Mzee Rioba alivyonipenda, si mnafahamu? Si mnajua alivyonipenda? Tena hata kuliko wewe. Lazima tuhubiri injili yenyewe. Kazi hii haitaharibika, nawaambia, hii kazi haitaharibika. Kanisa, hii kazi haitaharibika. Na jengo likiisha tunaenda utukufu mwingine. Watu wataongezeka mara tatu ya kanisa lilivyo. Kabisa ninakwambia. Mungu Kufanya jambo jipya Kanaani. Wewe utabarikiwa, utainuliwa na huduma yako itainuliwa. Utakuwa mhubiri mkubwa, mwalimu wa ajabu, utahubiri duniani, mataifa utaenda, utafanya mambo makubwa. Jiandae, Bwana Yesu asifiwe. Jiandae, Bwana Yesu asifiwe. Jiandae, Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Jiandae kuwa mtu maalum kwa kiwango chako na kwa huduma yako na kwa familia yako. Siangalia watu. Kama ni kuangalia watu tungesapotea siku nyingi. Huyu anapiga mruzi, yule anapiga mruzi, yule anapiga mruzi. Katikati hapo sasa unashindwa niende huku, niende kule, utapasuka hapa njiani. Achana na watu. Simamia jambo lako, simamia ajenda yako, simamia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simamia nini? Maisha yako. Yasimamia unayoyaamini. Kupingwa utapingwa. Kukataliwa utakataliwa. Lakini nimekupa mbinu leo, achana na watu. Unafikiri kusikiliza watu hata makundi angesimama hapa. Sema mama, endelea, ulitumika hapa na mume wako, kanisa endelea. Lakini tunapiga moyo konde. Kazi ya Mungu ni ngumu mjomba. Hii kazi ni kazi ya kupiga mtu vita hii. Hii unakusanya sadaka, mhasibu anaenda kuiba kule. Unakusanya sadaka, mwingine anaenda kubeba kule. Ilipatikana 500,000, unaletewa 150,000. Majamaa yamepiga panga, wanakunywa soda, wanagawana kama karanga. Huku umewaombea magonjwa yao, umewatia na moyo, wanakuibia na sadaka. Hii ni kazi. Wewe unacheza mjomba? Wewe acha. Simameni na Mungu na mtoe sadaka zaka. Mama apate haki yake na makundi apate haki yake, kazi ya Mungu iende na ujenzi utaenda. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana vizuri? Toweni zaka. Mama apewe posho yake na makundi apewe yake na kazi ya Mungu iende. Tunaishi kama ndugu, sio maadui. Sisi ni familia moja. Baba alitujengea familia moja, hakutujengea makundi na ukabila. Basi inatosha kwa leo. Sasa we shika sadaka yako. Leo tunaanza na sadaka. Tena ushike mbili. Moja ya kwangu ya kitimoto na nyingine ya ibada. Mbona unacheka? Hey, shika mbili, sadaka mbili. Moja ya kitimoto na nyingine huko. Tena ukisaleta unasimama. Tuanze maombi dakika moja twende nyumbani. Shemasi uko wapi? Kwani mpaka muimbiwe ndio mtowe? We leta tu, waimbaji wakati huo wanasimama. Ukishatoa unasimama pale ulipo. Tuingie kwenye maombi. Lakini maombi makubwa ni siku ya Ijumaa. Upendo uko wapi? Press. Mashemasi fungeni milango. Mliona ile kitimtimu cha jana ile? Wewe umesahau wewe nani? Haya, funga milango na uingie ndani.
Sasa madhabahuni, chukua hatua, sogea madhabahuni, tupige maombi dakika moja. Kuna watu waliokupinga, kuna watu waliosimama kinyume na wewe, na kwa sababu ya Biblia Mungu mwenyewe ndiye anasimama. Tunaenda kumwambia Bwana, wote waliokupinga, waliosimama kinyume na wewe, Bwana mwenyewe akawatoe, akawaondoe. Na hilo linawezekana. Atawatoa kwa njia gani? Atawatoa kwa namna gani? Bwana anajua. Ataweka bahari gani kama ya Shamu? Anajua. Waliokuchimbia kaburi watakufa wenyewe. Ni Biblia. Yosema utawatafuta utawaona. Mpaka unaona nini nahubiri hapa mwenzako, nimepitia mengi. Kama si huyo Yesu nisingehubiri hapa. Nimewekewa sumu ya kwanza, nimewekewa ya pili kanisani Tabora, mwenyekiti wa kina mama kanisani. Nimewekewa sumu ya pili ofisini, secretary amepewa milioni 15 aniondoe. Tumepitia mengi, alafu wale waliofanya wakafa wenyewe. Tumemwona Mungu na anaishi. Hata wewe kuna mengi umepita, lakini Bwana amekuvusha mpaka leo. Yule Mungu uliyemwona mwaka jana wakati wa magumu ndio yuko hata leo. Haleluya. Tulichukue neno kama neno, tusimame nalo na tumuone Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu praise. Tamwambia Yesu mwenyewe kwamba Bwana, sasa watu walionipinga sitaogopa tena.
Wewe Alfa
Ondoa kuogopa, ondoa uoga.
na Omega,
Yule Rose Muhando kaimba akasema, uoga wako umaskini wako, uoga wako hasara yako. Uwe jasiri. Kuna vitu vingine ulianza ukaenda mwisho ukasikia maneno ya watu ukaacha, na imekulet down mpaka leo. Amsha majeshi mapya, amka tena upya, anza upya. Iwe ni biashara hutafanikiwa unavyotaka, shetani ataweka kauzibe, lakini kwa mashujaa wa imani tunakwenda, tunaenda na tunaenda.
kuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega. Bwana twakuabudu, Bwana wastahili kweli, Bwana wewe ni Alfa na Omega, Bwana wastahili
Alfa Omega, twakuabudu awastahili
Bwana, Bwana wetu wewe ni Alfa na Omega. Bwana twakuabudu, Bwana wastahili,
Macho yako, ingia ndani ya moyo wako, sema maneno haya: E Bwana Yesu, sante kwa jioni ya leo. Leo ni siku ya pili ya semina yetu. Umeendelea kusema na moyo wangu. Jioni ya leo umenikumbusha kujaribu mara kwa mara bila kukata tamaa. Kuna vitu vingi nilianzisha, lakini kwa sababu ya watu, sababu ya maneno ya watu, moyo wangu uliogopa, nikaviachia. Bwana Yesu, ninaomba leo univike roho ya ujasiri, univike roho ya ujasiri kukabiliana na changamoto za kila aina kwenye maisha. Kuna wakati niliachwa, kuna wakati watu waliniacha, moyo wangu uliogopa, moyo wangu ulisononeka. Lakini jioni ya leo naomba Bwana Yesu, nimekumbuka na umeniambia kwenye Isaya, uko pamoja nami, utanitia nguvu, utanishika mkono na utanisaidia. Bwana Yesu, kuna wakati ambapo milango ilifunguliwa tena mkubwa wa kufaa sana, lakini watu wengi walinipinga, walinipiga vita. Lakini jioni ya leo nimepata majawabu ya kwamba kuanzia leo sitaogopa watu wanaonipinga, wanaonipiga vita kwenye eneo la maisha yangu. Kuanzia leo vita ni yako. Kila aliyesimama kinyume na mimi na waleta kwako, na wasogeza kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyesimama kwenye mlango wangu kinyume na utaratibu, kinyume na mapenzi yako, ninamuondoa, ninamuondoa, ninamuondoa kwa jina la Yesu. Namleta kwako Mungu, utajua cha kufanya juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Waliochimba kaburi juu ya maisha yangu, neno lako linasema watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno lako kwamba watatumbukia. Sasa nawasindikiza watumbukie kwa jina la Yesu, watumbukie kwa jina la Yesu. Iwe ni ofisini, ndani ya kazi, ndani ya biashara, waliosimama.